Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, tukiwa tupo katika hafla ya kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefika katika viwanja vya Amani ambapo kwa leo Zanzibar watakuwa na shughuli ya kumwaga hayati huyu ambaye pia alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama Riyadh na crew nzima ya Riyadh TV Online ZNZ tumekusanyika, lakini pia tumekuja hapa kufanya shughuli nzima ya kuweza kuzungumza, kupata mawili matatu kutoka kwa Wazanzibari, lakini pia Watanzania na wazalendo na wale ambao wameguswa na msiba huu mzima wa kuondokewa na alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi naitwa Hamad Bakari, basi ungana nami uweze kushuhudia, lakini pia upate kufahamu kile ambacho wananchi wa Tanzania wataweza kukizungumza juu ya kuondokewa kwa kiongozi huyu chuma nguli wa masuala mazima ya kutetea haki, lakini pia kufanya nidhamu katika kazi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu?
Habari zetu sisi tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi kufikia muda huu.
Mumefunga safari kutoka wapi kuja kuaga mwili wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Mimi kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka kuna kijiji kimoja kinaitwa Chumbi Rufiji, mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, kwamba nimevuka maji kuja Zanzibar kwa niaba kuja kumwaga mpendwa wetu, rais wetu, rais wa wanyonge, kipenzi cha wanyonge, asiyechagua dini, kabila wala jambo la aina lolote.
Umevuka maji kuja Zanzibar.
Nikasema hapana, mpaka nikamshuhudie mimi mwenyewe uso kwa macho.
Nikikupa fursa ya kumzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sentensi chache tu ama kwa maneno machache, unaweza kumzungumzia kama nani?
Rais John Pombe Magufuli niweze kumzungumzia kama rais wa pekee aliweza kuyazindua mambo mengi sana kufikia Tanzania hii. Kwanza sisi wanyonge ametuzindua kwamba tulikopo wengine tulikopo haki yetu hatuijui, lakini akaja kuzungumza kwanza haki ya wanyonge ni hii. Kwanza wanyonge wajali sana na matatizo na mambo mengi, ili kuweza kutoa fursa kama marais wengine na viongozi wengine, mimi na imani watakuja watafuata nyayo zake. Kwa hili hatuwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekosea, hapana. Kwamba sisi Waislamu nasema kulu nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Yeye sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amesema yeye kampenda zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuanzia tarehe 7 tarehe 17 amemchukua kiumbe wake.
Tarehe 17.
Kwa hiyo na sisi mpaka leo tupo katika maombolezo ili kuweza kumwaga mpendwa wetu Rais John Pombe Magufuli.
Asante sana. Na wewe unatokea wapi?
Mimi ninatokea katika kijiji kimoja cha Kwadoe mkoani Tanga, wilaya ya Bumbuli Mpya.
Mimi pia umevuka maji.
Mimi sijavuka maji.
Unakaa hapa hapa Zanzibar.
Kwa hapa nakaa nani Mwembe Makumbi hapo nimetoka.
Asante. Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari ndo tupo katika harakati za mwisho mwisho za kumwaga kwenda katika makazi ya milele. Mungu amlaze sehemu stahiki ambao kuwa ndio itakuwa Mungu kampangie kutokana na matendo yake mema aliyoyatenda. Unamzungumziaje Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika utawala wake ama uongozi wake?
Wallahi mimi kwa mimi binafsi Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mtu wa pekee sana. Ni mtu ambaye alikuwa ni mpenda watu. Hachagui kabila ya mtu, hachagui dini. Yeye popote pale ambapo jambo linamgusa, yeye alikuwa akiweka mkono wake. Kwa hiyo Dr. John Pombe Magufuli, sidhani kama atatokea mtu mwingine kama John Pombe Magufuli, lakini naamini viongozi ambao wapo sasa watashika pale alipoishia yeye, wataendeleza. Lakini John Pombe Magufuli ni mtu mwingine tofauti kabisa, ni mtu mwenye maono. Aliwazindua watu wengi sana. Watu wengine tulikuwa tunafanya kazi kimazoea, lakini yeye kaja katuzindua vizuri. Anajua kila mtu afanye kazi, kila mtu asile kwa kutegemea mgongo wa mwenzake, afanye kazi atoke jasho. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, muhimili mkubwa sana.
Unadhani huzuni zilizokuwepo kwa Tanzania zinaweza kuondoka kwa muda gani na kurudi katika hali ya kawaida kwa taifa?
Zitachukua muda kidogo, zitachukua muda kutokana na mtu mwenyewe alikuwa ni mpenda watu, na ukiangalia kila mtu ambaye utamhoji, kila mtu ataelezea hisia yake ambayo ipo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ameyafanya mambo mazuri, Allah ampe kile alichokifanya kizuri, amlipe.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Naam.
Mamangu, niambie kwa jina unaitwa nani, lakini pia umefunga safari kutoka wapi kuja kuaga mwili wa
Mie jina langu naitwa Aisha Osman Halfani Hamadi, ni mzaliwa Wete Pemba.
Umetoka Wete kuja kumwaga Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi nilikuja lakini alipotokea nimeuwahi kwa sababu huyu ni kiongozi wa watu. Ingawa akafanya mema, ingawa akafanya mabaya, lakini na mema akafanya zaidi. Na sisi cha kumlipa hana, Mwenyezi Mungu amweke mwenyewe anapotaka.
Unamzungumziaje kutokana na yale mambo ambayo kwa ameyafanya katika uongozi wake, miradi ambayo kwa ameifanya, kipi ambacho unataka kuzungumza kwa Tanzania juu ya kutunza kile ambacho kwa ametuachia?
Watanzania tunajifunza kwanza hekima, ustahimilivu na kupendana. Na rais anayekuja afuate nyayo zile. Ikiwa lakini na Pemba tujenge, kwa sababu sie Pemba tunatoa mali nyingi, hatuna chamana tunachopata.
Asante sana.
Sante, Mwenyezi Mungu abariki nyinyi, mwende salama na Rais Pombe, Mwenyezi Mungu amweke mwenyewe pahali anapotaka. Asante sana.
Asante.
Bye.
Asalamu alaykum mama.
Alaikum salam.
Habari za leo?
Salama tu.
Mtu ambaye kwa majina unaitwa nani na umefunga safari kutoka wapi kuja kumsindikiza aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa jina naitwa Salma Ramadhani Masoro, natoka hapa hapa Magogoni kwa Mabata.
Na mamangu, tayari msiba umetokezea na tupo kwa ajili ya kumsindikiza aliyokuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitu gani ambacho kilikujia katika nafsi yako baada ya kusikia Dr. John Pombe Joseph Magufuli tayari ameiaga dunia?
Yaani mpaka leo ninapojisikia siko vizuri kwa sababu ni mpendwa wetu, ameondoka bila kutarajia, na tulikuwa bado tunataka ndoto zake kutuendelezea mbele, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, hatuna jinsi, tusikufuru tushukuru.
Kitu gani kingine ambacho unadhani Dr. Magufuli alituwekea kama ni msingi mkuu kwetu sisi wa Tanzania lakini pia wa Zanzibar?
Sote alikuwa anajali watu wote, si wa Zanzibari si wa bara, yani alikuwa anajumulisha watu wote kuwajali na hasa kuwatetea wanyonge zaidi waliokuwa chini kama maskini, wafanyabiashara. Na huku Zanzibar alikuwa kaahidi kuwa yeye pendipo ataendelea, na yeye alikuwa na ahadi yake pia kusaidia Zanzibar, na pia alikuwa Zanzibar akisaidia.
Kitu gani kingine cha mwisho ambacho unataka kuambia Wazanzibar lakini pia Watanzania juu ya kuwa na moyo wa subra kutokana na kile ambacho kimetokezea kuondokewa na mpendwa wetu aliyokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Hakuna ila kuwa na subra, halafu ni tukubali, kwa sababu pia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, naye pia alikuwa ni hodari, na ndio maana alimchagua, kwa sababu ni sasa na kiatu kavua yeye, sasa amevaa mama yetu, na tunamwamini kwa kutuendeleza na kutufanyia umoja bila kutetereka.
Asante sana.
Haya, asante baba.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bado tupo katika viwanja vya Amani tukiwa tunaendelea kupata maoni lakini pia kuzungumza na moja miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika viwanja hivi vya Amani kwa ajili ya kumwaga hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Joseph Magufuli, kakangu, habari yako?
Safi sana.
Pole kwanza na msiba.
Asante, tushapoa.
Sehemu gani katika Tanzania hii?
Naitwa Sefa Aljabi almaarufu kwa jina la Public, natokea Kibiti.
Public unatokea Kibiti.
Yeah.
Umevuka maji kuja Zanzibar kumwaga hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Yeah, nimevuka maji nimekuja huku kwa sababu toka Dar nipo naye hadi huku tumekuja kwa sababu tunahakikisha kila sehemu alipo hadi sehemu ya mwisho ambayo anazikwa basi tutamwaga vizuri.
Tanzania imepata pigo kubwa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu, lakini pia tumepata pigo kuondokewa na mtetezi wa wanyonge, japokuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ameshika kijiti kwa ajili ya kuendeleza zile mbio ambazo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiziendeleza ama alizianza. Unamzungumziaje Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Kwanza namzungumzia alikopo mtetezi wa wengi na mtetezi wa wanyonge na watetezi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu siwezi nikasema ili pigo la Tanzania peke yake, kwa sababu tumeona nchi nyingi watu wametoka Kenya wamekuja Tanzania kumwaga Rais John Pombe Magufuli. Sasa ili pigo ni la wengi pia, kwa sababu walikuwa wanapambana kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya Tanzania. Tumeona miaka 5 aliyokaa amefanya makubwa sana. Naamini miaka iliyobakisha, laiti Mwenyezi Mungu akijali akiwepo hai, Tanzania ikiwa mbali sana.
Kuna mengi ambayo kwa ameyafanya marehemu John Pombe Joseph Magufuli ya kuendeleza miradi lakini pia ya kuleta umoja na mshikamano katika taifa hili la Tanzania. Vitu gani ambavyo unavikumbuka na kwako wewe vilikuwa ni hamasa lakini pia ulitamani aendelee?
Kama kuwatetea wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na wazo la kufanya biashara hapo nyuma, lakini nilikuwa nawaza nikifanya ile biashara sehemu fulani nitatimuliwa, lakini kwa kipindi hiki alichokuwepo yeye tumeona sehemu nyingi, sehemu kibao, yani watu wanafanya biashara ndogo ndogo bila bugza zozote, na mimi nikashawishika kufanya biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi alipokufa kidogo nimesita, japokuwa yupo mama yetu atatuongoza vizuri, lakini nimesita kwanza kwa sasa hivi. Yeah.
Pigo ni kubwa, lakini Watanzania na Wazanzibari tumejumuika kwa pamoja kwa ajili ya kuja kumwaga mzee wetu, kiongozi wetu ambaye alituongoza kwa hekima na busara nyingi ambazo kwa tumeona alizitumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari, Watanzania na wana Afrika Mashariki wanaungana na kuwa kitu kimoja. Unawahusia nini Watanzania juu ya swala zima la kutunza na kuenzi zile tunu alizotuachia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Kwanza nawaambia kwanza tuache umimi, kwa sababu kitu ambacho kinatukwamisha Watanzania na Wazanzibari ni umimi, kwa sababu nakumbuka ile siku ambayo nasikia mimi kama John Pombe Magufuli amefariki, nilikuwa namwambia mshikaji wangu, nakwambia leo rais amefariki, lakini kuna watu ambao wanafurahia, unaona. Lakini Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Kuna sehemu nimeenda mimi nasema bwana, mmesikia mtu fulani amefariki, wanasema mbona amefariki mtu fulani hamjasema. Lakini tukiwa wote kitu kimoja, kwa sababu katika msiba tusiweke umimi na tusiweke udini, ukabila, huyu mtu fulani mtu fulani, kwa sababu Tanzania ni moja, alafu wote sisi wamoja. Naamini tukipambana kwa umoja tutashinda. Naamini Tanzania ni nchi tajiri kuliko nchi yoyote Afrika. Ya, ni hivyo tu.
Asante sana.
Asante pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Nzuri tu baba.
Na mzee, kama tulivyoona ama tulivyopata kusikia na ushahidi upo, tunaona mpaka sasa hivi kwamba tayari rais aliokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameaga dunia tokea tarehe 17 mwezi huu wa tatu. Lakini kitu gani ambacho kilikujia mara ya mwanzo ulipopata taarifa kwamba rais amefariki dunia? Kitu gani kilikujia?
Kwa hatua ya mwanzo nilipatwa na mshtuko kidogo na niliduaa, japokuwa ni tuseme ni wajibu wa kila kiumbe, lakini kwa kweli nilishtuka na nilihudhunika sana.
Kila kiumbe unaposikia ama unapoona watu wamekusanyika kama hivi kwa ajili ya kumwaga hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kitu gani kingine ambacho unakikumbuka kutoka kwake yeye hayati?
Kwanza hii yote inaashiria kwamba ni upendo na jinsi ambavyo wananchi walivyompokea kwenye uongozi wake. Kwa kweli uongozi wake ni mfano mpaka sasa hivi.
Kuna mengi hayati ameyafanya yakiwemo mazuri ambayo ndo mengi yao na tumepata kuona hivyo karibuni. Alikuwa ni moja miongoni mwa wageni rasmi wa kwenda kufungua ile interchange ya Kijazi kule jijini Dar es Salaam, lakini vile vile ile stendi ya mabasi alienda kuizindua ama kuifungua. Kitu gani ambacho unataka kuzungumzia juu ya ile miradi ambayo kuwa aliwahi kuifungua na sasa hivi bado mengine hakuwahi, bado inaendelea katika harakati za ujenzi? Kitu gani ambacho unataka kusema juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya?
Kwanza niseme naweza kukiri maneno yake kwamba Tanzania sio maskini, Tanzania ni tajiri, na ile ndio mfano mmoja ambao aliweza kutuonesha utajiri wa Tanzania, kwamba tulikuwa tumedhalilika kwa kiasi fulani, kwamba vile vya maendeleo vinapenya kwa mahali ambapo mlikuwa hamuhusiki, watu walikuwa wakajifaidisha wenyewe tu, lakini yeye kwa mahiri wake kabisa kaweza kuokoa na wanyonge vile vile kupata manufaa zaidi.
Kitu gani chengine cha mwisho ambacho unadhani kwa Dr. Magufuli hichi ametuwekea msingi mkuu wa Tanzania?
Kwanza niseme umoja na mshikamano, hicho ndio kitu ambacho alichokuwa akapigia kelele kila wakati. Hatuwezi kuendelea bila ya mshikamano na umoja, na hilo ni kweli. Bila kuwa na umoja, bila kuwa na mshikamano, sifikiri kama maendeleo yatapatikana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, bila shaka umepata kusikia kile ambacho kilikuwa tunakijadili ama tunakizungumza kutoka katika viwanja hivi vya Amani, ambapo leo mwili wa Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli umeagwa rasmi kutoka katika visiwa hivi vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu, tukiwa katika kisiwa kikuu cha Unguja. Wapo wengi ambao wamezungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ule ambavyo kuwa wanamuelewa wao, lakini pia wapo ambao wamezungumzia kwamba ni pigo kwa taifa, lakini pia kila mmoja amezungumza kwa mujibu ambavyo kuwa anahisi Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaweza kumzungumzia. Tunaelewa kwamba alikuwa ni baba wa taifa, alikuwa ni kiongozi mkuu, alikuwa ni mpambania wanyonge, alikuwa ni muweka nidhamu katika sekta za serikali na sekta binafsi, lakini pia alikuja kurejesha ule umoja na mshikamano katika taifa letu la Tanzania. Mimi nikwambia kwamba shukrani za dhati ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nishukuru crew nzima ya Riyadh TV Online ZNZ kwa kufanikisha safari hii kutoka katika ofisi zetu za Riyadh mpaka kufika hapa katika viwanja vya Amani ili kusudi kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi nikwambia kwamba sina la ziada hadi kufikia hapa, nikwambia wafaqana Allahu lima yuhibbuhu yardahu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika popote pale ambapo takuwa tumekosea ama tumekukwaza, tunakuomba utusamehe. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa.